Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, juma la kwanza, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6, na Injili inatoka katika Injili ya mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 14 mpaka 20. Karibu tusikilize Injili. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simon na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu wapendwa wasikilizaji, tuweze kusikiliza tafakari ya leo, ikiwa ni juma la kwanza la mwaka A wa Kanisa. Ndugu wapendwa, katika injili yetu ya siku ya leo tunamwona Kristo anaendelea na utume wake, anatangaza habari njema, akiwahimiza watu kutubu na kuiamini Injili, maana wakati wa kuokolewa umetimia. Na Yesu anaanza hii kazi mara baada tu ya ubatizo wake. Anavyobatizwa anatiwa nguvu na Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya Mungu, nafsi ya tatu katika Mungu. Hivyo anakuwa jasiri, anasonga mbele, anaendelea kutangaza ile habari ya wokovu ambayo ndiyo lengo la msingi alilolijia hapa duniani. Tunaona katika injili yetu Yohane ambaye ni mtangulizi wake tayari amekwisha wekwa gerezani. Hivyo Yesu hana mashaka, licha ya kuwa mtangulizi wake kuwa amefungwa, yupo kifungoni, lakini yeye bado anaanza, ndo kama mwanzo wake wa utume. Anaanza kwa kuchagua mitume ambao watakuwa wasaidizi katika kazi yake. Lakini Yesu anavyowachagua mitume, tunaona kabisa anawaita wavuvi, haiti watu waliosoma, hawaiti makuhani, haiti waandishi wala wanasheria, kwa sababu Yesu anaamini kabisa kutokana na desturi za Kiyahudi, hawa ni watu wa chini, hawa ni watu ambao kwa kazi yake angeweza kuwafundisha kwa urahisi. Ni watu ambao hawana majivuno, ni watu ambao ni wanyenyekevu, ni watu wasio na makuu, ni watu ambao wanaweza kusaidia kuwaita watu wa aina zote, wale wa chini na wa hali ya juu vile vile. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tunaona ya kwamba ili kumtumikia Mungu hatuhitaji tuwe na makuu. Ndio maana inakuwa rahisi pia kwake anavyowaita, wanakuwa wepesi wa kuacha mali zao, wanakuwa wepesi wa kuacha ndugu zao. Haoni thamani ya hivyo vyote, bali wanaona thamani ya ule mwito ambao Kristo anawaita. Mwito ambao Kristo anawaalika ni kuwafanya wawe wavuvi wa watu. Na kama tunavyojua ya kwamba wavuvi kazi yao wenyewe ni kuvua samaki, na katika kazi zao za uvuvi, kwa vile hawachagui ni aina yupi wa samaki, hivyo wanavua samaki wote, wakubwa kwa wadogo, na vile vile wa saizi zote. Hicho ndicho ambacho Kristo anapendelea kuwaita hawa wavuvi. Anavyowafanya kuwa wavuvi wa watu, anawapa mamlaka ya kuwaita watu wa aina zote, watu wa vyeo vyote, watu wa rika zote, kuiamini Injili na kutubu ili waweze kupata wokovu wa Mungu. Jambo jingine tunalojifunza ndugu zangu, Ili tuweze kumtumikia Mungu kwa moyo wote, lazima tuache yale mambo tulionayo, lazima tuachane na mali, lazima tujitenge. Ndicho kinachotokea kwa hawa ndugu wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye. Wanamwacha baba yao, wanaacha vyombo vyao na wanaacha watu wa mshahara ili waweze kumtumikia Mungu. Nasi wapendwa, katika ulimwengu wa leo kuna mambo mengi ambayo tumeambatana nayo na yanatuzuia mara nyingi tusimtumikie Mungu katika ukamilifu wake na utimilifu wake. Hivyo yatupasa kuachana nayo ili tuweze kumshika Mungu, tuweze kutangaza ile iliyo kweli, kwa sababu tukiachana na hayo mambo basi tutaitangaza Injili kiuaminifu na kwa ukweli wote. Lakini kinyume chake, tukiendelea kushikamana nayo basi tutauficha ule ukweli, kwa sababu kwa kutangaza huo ukweli yawezekana ndugu zetu wakatuchukia, yawezekana mali tulizonazo au nafasi mbalimbali tulizonazo zikaonekana hazina maana, au wale ambao tunawategemea na kufanya nao kazi wakatuchukia. Ila kwa kuachana nayo hayo yote, basi tunakuwa watu huru katika kumtumikia Kristo. Ndugu wapendwa, ni mwaliko kwetu sisi, ikiwa ni juma la kwanza ambapo tunatoka kusherehekea ubatizo wa Bwana, hivyo ni mwaliko kwetu sisi kuendelea kuiamini Injili ambayo Kristo mwenyewe kwanza iliitangaza na pili akawarithisha mitume, nasi imetufikia kwa njia ya hawa mitume na kwa njia ya mababa watakatifu wa kanisa. Hivyo tuendelee kushikamana na imani catholic, tuendelee kushika mafundisho yale ambayo Kristo mwenyewe ametuachia na mitume wake, tukiamini ya kwamba kwa kufuata ile misingi ambayo imekwisha wekwa tayari, tutakuwa wana wa Mungu. Tutakuwa rahisi sisi kuvuliwa na kuwa wafuasi wa Kristo kama hawa mitume walivyoagizwa kuja kutuvua. Nasi katika kipindi chetu kwa nyakati zetu hizi, yatupasa tushirikiane sana na wale ambao wanazishikilia hizi ofisi katika vyeo mbalimbali vya kanisa, ili watusaidie nasi tuweze kukua kiroho na kufikia utimilifu. Ni furaha yetu sote na ni faraja kwetu sote na matumaini yetu sote na imani yetu kumwona Kristo siku ya mwisho, ili tukaribishwe naye na tuweze kuketi pamoja na Mungu mbinguni. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Odrick Ojino wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye